Kitangulizia sasa pale kakabwa mtu badala ya kukaba mpira na kuumizaje. Zimbwe Junior anajaza ndefu ndani kule, nagonga kichwa kile, anaweka kwenye gamba John Bocco. Papa Johnny, kisasi kinaanzia uwanja wa Jamhuri hapa. Watu wanaendelea kutafuna viporo. Kirozi wa Magomeni naye yupo. Ipigwa faulu ile na Zimbwe Junior. John Bocco akaweka kichwa kile, mikono ikiwa juu ya wachezaji wa timu ya Mbao. Hakukuwa na la kufanya zaidi ya mwamuzi kuita kabumbu kati. Metacha anafika chini, anapishana na mpira pale, ukimwambia kuna maji ya aina tatu, kwamba kuna maji ya vuguvugu, maji ya moto na ya baridi, anakuambia kuna mengine hujayataja. Haruna Niyonzima tanguliza tena ile kwa Mzamiru Yasin Saidi, tumbukiza chini chini ile penalty, anafunika mwamuzi Eric Onoka. Mzamiru Yasin Saidi aliingiza chini chini ile. Peter Mwangosi katika kuanguka anguka kwake, tusubiri tuone. Johnny anaukwamisha kwenye nyavu na kudhihirisha sasa moto huu wa Simba ni ule moto uliounguza moto. Babatizwa kwa mkono wa Peter Mwangosi pelekea penalty ile, na Bocco akamwonyesha mdogo wake kwamba bado. Saidi Meddie Kagere kutana na Munda ile Mwangosi kapiga ndivyo sivyo, na pasi ile kwa Kagere anawekwa chini, mwamuzi kafunika penalty nyingine tena kwa Simba. Mabeki wakati wote ambao leo wamesababisha penalty, Peter Mwangosi na David Mwasa. Alipiga kichwa ambacho akieleweki eleweki hivi. Hapana, hii wakati huu ni Hamimu Abdul Karim. Hamimu alienda kufanya tackling ikawa imechelewa. Ali Mayai anasema Hamimu Abdul Karim amepewa kadi ya njano pia kwenye tukio lile. Kagere pia tu afanyiwe chochote, akatisha kama anapiga metacha kutaka kuondoka tu, apishana na msimu wa korosho.